Mvimba kwema?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu salama tu.
Tuanzie hapa Mvimba. Mchezo wa Singida na Simba Sport Club kwenye michuano ya Kagame umetamatika kwa Simba kupata ushindi kwa mara ya kwanza kwenye michezo mitatu, akisare michezo miwili na kupata ushindi. La story ikawa ni Doumbia leo kafungua ukurasa wa mabao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ulikuwa unasubiria kwa hamu sana Mvimba.
Unajua unapokuwa steka na ukipata nafasi ya kucheza lazima utascore tu, kwa sababu yule katoka kule watu wameangalia results yake, ni mfungaji ambaye kafunga goli nyingi, na ukiangalia Simba na wachezaji wazuri, tulikuwa tunasubiri muda, sababu ule ni mpira. Naona leo kascore, kumshukuru Mwenyezi Mungu ndo mwanzo umeanza huo.
Kutokea mechi za awali alivyokuwa anacheza, ulitegemea ukiona hiki ambacho ameonyesha siku ya leo, kwa sababu maneno yalikuwa mengi kama mlikuwa mnakatisha tamaa hivi kutokana na sajili ambazo mmezifanya,
Unajua kwenye mpira unatakiwa uangalie yule mtu jinsi anavyocheza na teamwork ya timu tu. Mimi nilikuwa natarajia na matarajio makubwa sana kwa ule mchezaji, kwa sababu ule nikimwangalia ana ukagere fulani, yaani yule atafanya vizuri sana, ana ukagere fulani.
Ana Ibrahim Doumbia.
Ibrahim Doumbia ana ukagere fulani.
na sio Westman tena.
Yani ile ni AKA tu, lakini ukiangalia kwa watu wetu ambao wamepita Tanzania hapa, yani kuna tepu ya Kagere anayo, yani ni steka ambayo anawatia njaa wale mabeki.
Kuna namna anaanza kuingia kwenye mfumo mdogo mdogo wa Simba Sport Club.
Unajua kwa mwalimu ukishaangalia timu yake jinsi ilivyo, ndio maana kwa sababu sisi tumemwambia tunaenda kule kama ni pre-season, ndio maana mwalimu kwa anatia kidogo kidogo anachanganya. Uliona kipindi cha pili mwishoni kachukua wale watoto wadogo wote kawachezesha, ikawa man to man tu mpaka mpira umeisha. Sasa kwa wana Simba wote tuwe na imani na timu yetu, sababu mwalimu anajua mfumo wake. Simba timu kubwa, kila mtu anaiangalia Simba na mwalimu tunajua tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa lazima na anakuwa mjanja mjanja, kwa sababu tuna malengo yetu ambayo kwenye siku ya Simba Day wachezaji wakishaitwa wote wamesimama katikati ya uwanja, malengo ya timu yanakuwa yanaongelewa pale, na hicho kitu ndo ambacho wana Simba wote tunakisubiria, na sisi ambao tunaipambania timu yetu tunakuwa tunapambana na sisi tuwe sehemu ya kukamilisha yale malengo.
Kuna namna hivi hii pre-season nakupa taswira kuelekea michezo inayofuata hususan mchezo wa ngao ya jamii ambao unasubiria kwa hamu. Hii pre-season kwa namna ulivyokiona kikosi chako inakupa imani kwa asilimia ngapi kuhakikisha kuwa mchezo wa tarehe 12 unafanya vizuri?
Nadhani kwa asilimia kubwa tu, nadhani kwa sababu timu yetu inafanya mazoezi asubuhi, mchana na jioni. Kesho yake timu inacheza tena game. Nadhani hata juzi wachezaji wengi walikuwa wanakuambia ni mazoezi ni magumu, kwa sababu ule ugumu tunataka sio kama season za miaka iliyopita. Nadhani sasa tuko tofauti. Sasa timu yetu inapoingia kwenye mashindano inakuwa iko physical. Ndio maana hata Simba Day tulipopata nafasi tulipoambiwa tutacheza na Tusker, mimi nimefurahi kwa sababu niliangalia ile game ya Tusker. Tusker ni watu ambao wanacheza mpira wa kugongana, na sisi ndio tunataka mpira kama ule, kwa sababu tunajiandaa kabisa kwa mashindano ambayo yanakuja mwezi wa 9.
Simba Sports kwenye CECAFA mmeshaondolewa, maneno ni mengi. Tukisema Simba Sports imefeli ni sahihi ama mashindano hayo mlikuwa mnatumia kama pre-season draw kama ambavyo nyinyi wenyewe mlikuwa mnacheza?
Kusema tumefeli hatujafeli, kwa sababu timu wakati inaondoka imesema tunaenda pre-season na utashiriki yale mashindano. Sasa unaposema tumefeli, Simba hatujafungwa, tumedraw game mbili, tumeshinda moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna pointi zetu 5. Ukiangalia ni hesabu tu ya mashindano, kwa sababu kanda yetu na timu kama Ethiopia, yani kuna baadhi ya timu nyingi hazijaja, ndio maana wale wakaamua wafanye vile, kwa sababu kuna kundi watu wana pointi 6 6. Sasa ni kitu ambacho kiko wazi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano yameisha. Hizo siku zilizobakia tunajiandaa na timu yetu tu kwa pre-season yetu.
Lakini Mvimba, malengo kwenye kila kitu na shindano upate kombe, lakini Simba mmeondoka bila kikombe, na namna ambavyo mchezo ulivyokuwa mnacheza kama watu walikuwa wanawatia pressure hivi.
Sisi malengo yetu ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekamilika. Kombe lile pale CRDB lishaingia mjini tunalo, na lengo jingine tunaenda kuchukua kombe la ngao ya hisani. Hayo ndo malengo yetu. Hii ya sasa hivi ni pre-season, tunaangalia timu yetu iko vipi. Yaani kama ulivyoona Arsenal tu anachezaga ya kombe la Emirates, kuna wakati anapata, kuna wakati hapati. Lakini ile yote kwa yote inakuwa ni kwenye ni pre-season. Yaani inakuwa watu hawajaitolea sana. Ndio maana unaona sababu zinakuwa ziko nyingi, kila mtu acheze, ndio mpira jinsi ulivyo.
Guantanamo Bay tarehe 12 mmerudishwa kule kule mlikochukuliwa ubingwa wa muungano kwa wale wale tena kwa mara nyingine kwenye ngao ya jamii.
Ule ndo uwanja wetu na kocha wetu mwenyewe Baka anaujua pale, kwa sababu ndo tulimfunga pale tukwenda nusu finali.
Tukenda pale na mwalimu tukadhulumiwa goli letu na refa akapoteza akafungiwa kabisa. Tukenda tena tukachukua kombe ambalo linadumisha muungano wa bara na visiwani. Sasa uzuri si Zanzibar ni yetu, yani kule tunaenda kufanya vizuri kwa sababu si tuna na imani, sababu si tuna timu nzuri, ili mradi marefa waje tu wamenyooka tu. Si kwa nchi tukiwa na marefa ambao wamenyooka hakuna kutusumbua kwenye nchi hii.
Ikiwa mna marefa
Kitu gani kinakupa kiburi kuamini kwamba wewe utaenda kumfunga Yanga tarehe 12?
Kiburi cha kwanza, Fadu kajenga timu, Fadu kaondoka, kaja kocha Msauzi kapitia kwenye mfumo ule ule, na kuna alipoishia kaja Baka kaendeleza, na sasa hivi umeona wachezaji wengi hawajatoka, wameingia wachache na wameingia kwenye mfumo ule ule. Ndio hicho kiburi ambacho kinanipa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunaanza kufanya vizuri, tunachukua ngao, tunaenda kuchukua pointi 9 kanda ya Ziwa.
kuna namna hivi wanaipika dozi yenu Avic Town mdogo mdogo.
Unajua mimi naiongelea Simba kwa sababu Simba ndo timu yangu, kwa sababu Avic Town yani kama unaongelea mwali ambayo iko jando, yani mtu amuoni mpaka ngoma ikiwa uwanjani. Simba nadhani watu mmeona na kila kitu kimewekana wazi. Sasa unajua unaposhinda nchi kule na huko, sababu wale bado wanaendelea kutambulisha watu tu. Yaani na timu wanacheza ni zile zile kuna Fence Rangers, yani na timu ambayo tayari zishatoka kwenye ukanda wa mpira. Yaani ndio maana kila siku nasema wale kwa design yao ni sasa kama na mwanafunzi ambaye anapiga chabo darasa 7 aenda kukutana na mtano form 2, mmoja hapa mmoja kule, ndio maana anakuwa na feli.
Lakini kuna mafani kama sajili ambazo wamefanya Yanga Afrika, Simba kama zimewatikisa hivi.
Sajili zao ndo zile zile, unachukua watu kutoka huko daraja la 4. Ndio maana hata kwenye mfumo wa usajili hauwezi ukamuona mtu katoka huku kaenda huku, lakini usajili wa Simba unaona kabisa mtu katoka timu hii kaenda Simba. Ndio hicho kitu ambacho mimi nina professional, sina maneno maneno. Yaani wale nakuwa kama, yani wale wanaandaa tu kama mambo kwenye uchaguzi wao tu. Lakini sisi tunaandaa timu ambayo kwenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa. Tunataka turudi kwenye level yetu, kwa sababu unapoongea mwenye heshima ya nchi kimataifa ni Simba Sports, hakuna mwingine.
Mvimba, wale watu waliokuwa wanambeza Ibrahim Doumbia
Unajua kawaida tu, hata mke wako ukimwoa watu watambeza, lakini wewe mwenyewe malosti anakupikia ndani, wewe mwenyewe unakuwa unaridhika, unajua kitu gani ambacho unataka. Wale waendelee kubeza, tushaleta watu kibao tu, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu wachezaji wanawabeza wote wanawafunga. Walimbeza Kagere kawafunga, wakambeza Flag au Brazil anauza matunda kawafunga, wakambeza Kibu Denis kapiga hapa na kule Karatu ndani kawafunga. Yaani wako wengi tu.
Kwa hiyo unavyozungumza hivyo nataka kumaanisha nini?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza kushangaa tarehe 12 tu Doumbia kaeka.
akawaweka tena.
Doumbia kaeka. Unajua Doumbia sio kama wale ambao wamekuja akina Ipe, sio akina nani. Yaani unapomuona mtu unamuona mtu kweli. Ndio maana mtaji wa Simba kidogo nasikia mara kama Atebo akashaondoka yuko Iraki, sio kwenda hapa. Sasa angalia shughuli yao tu. Walikuja na mtu anaitwa Duduasha hapa. Mwisho wa siku liliwasha wenyewe akalitoa na huko likwenda hata limeacha vile vile. Sasa ndio maana kila wana Simba napenda tu tubakie kwenye malengo yetu, kwa sababu sisi tuna mfumo wetu wa mpira. Wale wenzetu bado mpira wao ni wale mdomoni na kucheza na nje, wale design ya marefa kuwakozesha diski zao. Sisi tunajenga timu ambayo ya kupambana.
Shukrani.
Pamoja.